Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mtazamaji, sasa tunakwenda kuangalia swali letu kuu la siku hii ya leo, kusambaa kwa virusi vya korona na uchumi wa dunia. Tutazungumza mengi na mgeni wangu ambaye namkaribisha studio hivi sasa. Karibu sana katika studio zetu za TBC Aridhio, mgeni wangu usiku huu wa leo. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu, tafadhali uketi.
Asante, asante.
Mtazamaji wa TBC Aridhio, tunazungumzia hayo. Huyu ni Dr. Juma Makaranga, yeye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi wa kimataifa ambaye tunazungumza naye kuhusu mada hiyo kuu. Pengine kwa kuanza tu, Dr. Juma Makaranga, hebu utuambie uhusiano wa uchumi wa dunia na kusambaa kwa virusi vya korona kwa kifupi, baadaye tutakuja tujadili kwa kina. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Uhusiano wa virusi vya corona ambao Shirika la Afya Duniani umevipa jina inaitwa COVID-19 na ukuaji wa uchumi wa dunia, wa Afrika, wa nchi moja moja upo katika madhara ya virusi vya corona katika biashara. Kwa hiyo uchumi unaathirika kupitia corona baada ya kuwa corona COVID-19 kuathiri mzunguko wa biashara wa kidunia. Hayo ndio mahusiano yako hapo.
Mwingine anaweza akajiuliza kwamba je, kuna uhusiano wa moja kwa moja ama pengine utaalamu wa masuala ya tafsiri za biashara na fedha ukoje kuhusu haya katika uchumi, yani COVID-19, uchumi wa dunia, uchumi wa Afrika, uchumi wa Tanzania pengine. Hebu tuambie kama kuna uhusiano wa moja kwa moja.
Ya kimsingi hakuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya virusi vya corona au COVID-19 na uchumi wa dunia au wa Afrika wa nchi moja moja. Uhusiano wa uchumi huku kati ya kuathirika kwa biashara ndiko kunasababisha uchumi utetereke wa dunia au wa nchi moja moja. Kwa hiyo COVID-19 haina uhusiano moja kwa moja na kushuka kwa uchumi duniani. COVID-19 ina uhusiano moja kwa moja kwa kushuka kwa biashara duniani. Kwa hiyo kushuka kwa biashara duniani ndio kutasababisha uchumi ushuke.
Tutakuja kujadili hayo kwa kina hapo baadaye, masuala ya mahitaji kwa maana ya demand na masuala ya usambazaji wa huduma kwa maana ya supply. Utakuja kutuambia hayo kitaalamu.
Asante sana.
Huyo ni Juma Makaranga, ni mchambuzi wa masuala ya uchumi wa kimataifa kwa maana ya demand na vilevile swala la usambazaji wa huduma kwa maana ya supply. Kuna uhusiano wowote na uchumi kuathirika na COVID-19?
Ndiyo, asante sana ndugu mtangazaji. Kimsingi janga hili la corona au COVID-19 unaathiri biashara kwa kupitia nguvu za soko. Nguvu za soko kibiashara zipo mbili tu. Kuna nguvu inaitwa mahitaji, kitaalamu kwa Kiingereza ndo tunaita demand, na kuna nguvu ya soko ya pili inaitwa supply, ambayo ndo mahitaji, vitu, bidhaa au huduma. Kwa hiyo hili janga la corona linasababisha kushuka kwa vitu, huduma, ndo tunaita supplies, kwa sababu moja kubwa, mfumo mzima wa uuzaji na ununuzi umeshuka kwa sababu tunajua ufanyaji kazi viwandani unahitaji kuwa na watu, na tunaambiwa ili tusiambukizane hatutakiwi kukusanyika, hatutakiwi kusogeleana, na viwanda vingi vya utengenezaji wa bidhaa, huduma nyingi maofisini huko zinahitaji watu kuwa pamoja, kujadiliana na kufanya kazi kwa pamoja, kuendesha mashine. Sasa tunaambiwa tusikusanyike, kwa viwanda vingi vinakuwa vimefungwa au vimepunguza uzalishaji. Kama viwanda vinapunguza uzalishaji, tunakuja tena upande wa bandari. Bandari kunahitajika kuwe na watu, kwa hiyo zile bidhaa zikienda bandarini, hata usafirishaji ukubwa wake unapungua kwa sababu watahitajika watu wachache bandarini.
Asante Dr. Juma Makaranga. Baadaye tutakuja kutazama sasa kuna fursa zozote ama kuna chochote kinachoweza kufanyika ili kukabiliana na hali ilivyo tu ya biashara na soko na namna gani uchumi unaweza ukanusurika sasa. Na mtazamaji wa TBC Aridhio, hilo ndio swali letu kuu la siku hii ya leo.
Leo tunazungumzia COVID-19, virusi vya korona vinavyosababisha homa kali ya mapafu na uchumi wa dunia kwa ujumla, na Dr. Juma Makaranga. Na sasa ni yote hadharani katika taarifa zetu katika saa hii ya pili. Tanzania imerekodi wagonjwa wanne zaidi waliothibitika kuambukizwa virusi vya korona, hivyo kufanya idadi kuwa 24. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema wagonjwa watatu kati yao wamepona na kuruhusiwa kutoka hospitali, mmoja amefariki dunia.
Tulionao ni wale kutoka nchi za nje. Wao wananchi wanatoka nchi za nje, lakini pia hata Watanzania ambao walienda kufanya kazi zao za utumishi, biashara kule nje, wanaporudi tukiwaweka kwenye isolation na kuchukua vipimo, ndio idadi hii kubwa. Tunafurahi kusema kwamba bado maambukizi ya ndani ya nchi hatujapata kuwa ni kesi nyingi, na hili linaleta faraja, na hasa kazi kubwa mnayoifanya ya usimamizi. Baada ya kuwa tumedhibiti mapokezi ya wageni na kuwaweka kwenye vyumba maalum kwa gharama yao, abiria wengi kutoka nchi za nje wamekata safari zao na kupelekea pia hata mashirika ya ndege kuacha kuja Tanzania. Sasa hii kwetu sisi ni njia moja muhimu ambayo tumeifikia sasa kwamba hatuna wageni wanaoingia nchini kupitia ndege kutoka kwenye hizo nchi.
Waziri Mkuu akawataka watendaji katika mikoa yote nchini kuimarisha maeneo kwa ajili ya kuwahifadhi watu wanaoshukiwa kuwa na virusi vya korona.
Tumepata experience ya namna tunavyofanya kazi kwenye maeneo yetu, na mimi niendelee kukiri kwamba kazi kubwa mnaifanya. Tuendelee kufanya hivyo na zaidi ili kulinda taifa zima. Na history kama ambavyo tumeeleza kwamba kesi nyingi ni zile zinazotoka nje, na hao wanaotoka nje angalau ndege zimepungua. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametuambia, wa Dar es Salaam ametuambia ndege iliyobaki hapa ni Ethiopia Airlines. Ni kweli, lakini kwa mara ya mwisho siku tatu nne zilizopita walileta abiria 19 na wote waliingia karantini. Sasa hawa tumeendelea kuzungumza nao kupitia mamlaka ya viwanja vya ndege kwa kuwataarifu kabisa wanapotoka huko kwamba mkija hapa mjiandae kwenda isolation center.
Waziri Mkuu amesema serikali inaimarisha maabara mbalimbali nchini ili ziweze kutoa huduma za upimaji, ikiwemo maabara zilizopo kwenye mikoa ya Arusha, Dodoma, Kigoma, Mbeya, Morogoro pamoja na Mwanza, Pwani na Tanga. Mtazamaji wa TBC Aridhio kutoka makao makuu ya Tanzania Dodoma, tuje katika jiji la kibiashara Dar es Salaam. Usafiri wa daladala unategemewa sana na wakazi wa Dar es Salaam hasa kibiashara. Shaka kubwa ni kwamba ni namna wanaotoa huduma ya usafiri huo wanavyozingatia usafi wa sare zao. Fuatana na Amini Mgeni ambaye anatupitisha katika hii ripoti.
Jiji la Dar es Salaam ni miongoni mwa majiji yanayokuwa kwa kasi. Inakadiriwa kuwa wakazi zaidi ya milioni 8 wote wakitegemea usafiri maarufu wa daladala katika shughuli za kutwa. Usafi wa waendesha usafiri huu, yaani madereva na makondakta, bado ni kero mno.
Lakini wanavyokuwa rafu pia unakuwa una define tofauti, japokuwa sote, ila ni baadhi yao, kuna wengine ni wasafi na wengine ni wako hivyo ni rafu.
Inanikera, lakini ndo hali yao wanaofanyia kazi, inabidi tunaangalia.
Wenyewe hawakosi cha kujibu.
Hali ngumu, tunapiga viraka hivi, hali ngumu.
Gharama sio kubwa kidogo, gharama kubwa sasa uchumi, kwa sababu uchumi sio mzuri.
Wakati haya yakiendelea, mamlaka zinaumiza kichwa kutafuta mwarobaini. Ndani ya ofisi ndogo za Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Dar es Salaam, Waziri Isack Kamwelwe anazindua mpango mkubwa wa sare mpya za wahudumu wa daladala.
Makofi makubwa. Niwapongeze wamiliki wa daladala kwa jitihada hizi mlizoonyesha na kuboresha muonekano wa madereva na makondakta wenu. Ninawaomba muendelee kusimamia kuhakikisha sare hizi zinavaliwa huku zikiwa katika hali ya usafi na unadhifu.
Wadau wa uchukuzi wakiongozwa na mamlaka inayosimamia usafiri wa nchi kavu LATRA wanasema.
Na hii ni chaguo la wadau. Kwa hiyo tunatarajia Dereva na makondakta waivae.
Kwa hiyo sisi tuko happy sana kwa sababu ndio jambo ambalo sisi kwa tunalihitaji. Ni mchakato wa uadaa kwamba tunataka uniform namna gani.
Walivyokuwa wanalalamika walikuwa sahihi, vitambaa vilikuwa havina ubora. Kwa hiyo tulivyosema tufanye mchakato, tuliofanya kwa umakini.
Mamlaka ya ufundi stadi VETA Dar es Salaam imesema tayari imeshashona awamu ya kwanza ya sare zaidi ya 6,000. Mkakati huu unatajwa kuwa mwarobaini wa usafi wa makondakta na kurudisha hali ya usafiri katika jiji la Dar es Salaam kuwa nadhifu. Amini Mgeni, TBC, Aridhio.
Naam, asante Amini Anthony Mgeni. Bila shaka wale ambao wanatoa hiyo huduma watapambana na mamlaka zinaendelea kuchukua hatua ili wawe katika hali ya usafi. Nasi watazamaji na wale ambao tunapanda tunatumia usafiri huo tuone mambo sasa ni shwari kwenye usafi. Virusi vya korona vinatajwa kuchangia kutetereka kwa uchumi wa dunia, lakini baadhi ya wachambuzi wa masuala ya uchumi wanapinga juu ya hilo, huku wakisema hakuna sababu nyingine. Anwar Mkama anatathmini kwa kina hali hii.
Inaaminika kuwa mgonjwa wa kwanza wa virusi vya korona vinavyosababisha ugonjwa wa homa kali ya mapafu aliripotiwa mwezi Novemba mwaka 2019 na baadaye virusi hivyo vikaanza kujitokeza katika mji wa Wuhan, jimbo la Hubei nchini China na kusambaa duniani kote. Virusi vya korona vikasababisha maafa. Ndipo shirika la afya duniani WHO halikusita kuutangaza ugonjwa huo kuwa janga la dunia. Mataifa mbalimbali yakaanza kufunga mipaka dhidi ya China, lakini kadri siku zilivyozidi kusonga na virusi vya korona navyo vikazidi kusambaa kutoka taifa moja hadi lingine na kusababisha mataifa mengi kuwazuia wananchi wao kutoka nje ya nyumba zao. Wachambuzi wa duru za kiuchumi wanaeleza kuwa virusi vya korona vimeathiri na vitaendelea kuathiri uchumi wa dunia kutokana na shughuli nyingi kusimama, makampuni makubwa duniani yakisitisha uzalishaji, usafirishaji wa bidhaa na mashirika kimataifa ya ndege yakaamua kusimamisha shughuli za usafirishaji. Mataifa ya Afrika yanatajwa kuwa yanaweza yakaathirika zaidi kadri siku zinavyozidi kwenda, hususan katika kipindi hiki ambacho mataifa hayo yanajadili bajeti zao ambazo bado zinategemea wahisani ambao wamejeruhiwa na virusi vya korona. Mtazamo huo unakinzana na baadhi ya wachumi wengine ambao hawaoni kuwa korona itakuwa sababu ya kutetereka kwa uchumi wa dunia, lakini wanaamini ugonjwa huo utabadili kwa kiasi kikubwa mtazamo wa kiuchumi wa dunia katika siku za usoni. Wachumi hao wanasema hofu ya kutetereka kwa uchumi wa dunia hakusababishwi na virusi vya korona, bali vinasababishwa na hofu ya watu pamoja na mahitaji makubwa ya bidhaa kutoka kwa wazalishaji kwenda kwa walaji. Anwar Mkama, TBC, Aridhio.
Asante Anwar Mkama kwa kutupitisha katika hayo. Mtazamaji wa TBC Aridhio, swali letu kuu la siku ya leo ni kusambaa kwa virusi vya korona duniani na uchumi. Tutaangalia hayo kwa kina na Dr. Juma Makaranga ambaye yeye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi ya kimataifa. Karibu sana, twende kujadili hayo kwa kina. Tuanzie hapo. Baadhi ya wachumi wao wako tofauti kidogo, wakiona si sababu ya moja kwa moja korona kuathiri uchumi wa dunia. Hebu tuliangazie hili sasa kinagaubaga, Dr. Juma Makaranga. Tujikite hapo. Wewe unalitathmini vipi jambo hili?
Ya hili jambo naitathmini kama wachumi wengine wanavyolitathmini kwamba katika ukuaji wa uchumi huwa kuna vitu vinaitwa modeli za uchumi, Kiingereza wanaita equation za uchumi. Huwa kuna vitu tunaviweka kwenye vile equation. Kwa mfano, uweze ukakichukua kirusi cha corona kama kirusi cha corona ukakiweka kwenye ile equation, kwa maana
Kwa maana ya hiyo hesabu pengine.
ya corona. Kwa hiyo ndio maana anasema haisababishi ukuaji wa uchumi, ila kinachosababisha ukuaji wa uchumi ni kutetereka kwa biashara duniani. Kwa hiyo kutetereka kwa biashara duniani pale ndo tunaangalia upande wa mahitaji, ndo demand, na upande wa supply vile vitu vinavyotengenezwa, kwa sababu vitapungua kutengenezwa viwandani kwa sababu viwanda vinafungwa, vitapungua kutengenezwa viwandani kwa sababu wazalishaji hawatoki kwenda kazini, vitapungua kwenda sokoni kwa sababu bandari hazifanyi kazi, ndege hazifanyi kazi. Kwa hiyo zile demand, mahitaji na vitu au vifaa, huduma, supply, ndivyo tunaviingiza kwenye ile model ya uchumi, ndio italeta matokeo kwamba uchumi utakuwa au utapungua.
Ndio.
Kwa hiyo kwa uchumi Virusi vya corona COVID-19 havisababishi uchumi kushuka au kutetereka. Kinachosababishwa ni nguvu za soko.
Sawa sawa, umesema kinachosababisha ni nguvu za soko. Wakati huu ambapo COVID-19 ndio hadithi ya dunia nzima, kuna fursa gani ambazo zinaweza kupatikana hapa ili pengine wale ambao wanajihusisha na biashara walione hili kwamba ni fursa na wanaweza pia kufanya uchumi usiathirike zaidi na hii hali?
Ya, asante ndugu mtangazaji, nadhani hapa ni bora ndugu watazamaji wakanisikiliza vizuri sana hapa, kwa sababu kumekuwa na sintofahamu kupitia vyombo vya habari, kupitia mitandao kwamba imekuwa sasa mambo hayaendi kwa sababu ya corona, lakini kumekuwa na hofu, sintofahamu kubwa sana.
Kumekuwa na hofu.
Kwa hiyo inasababisha watu wengi kuwa wanasubiri nini kinakuja wakati hawajui ni nini kinakuja. Kikubwa kwenye kupitia kila tatizo huwa kuna fursa nyingi sana kwa watu ambao watakuwa wametulia. Kwa mfano, baada ya corona nchi nyingi kama dunia, kama Afrika au nchi moja moja zitahitaji sana chakula, kwa sababu chakula kingi saizi kinatumika kwa sababu uzalishaji. Kwa hiyo kuna fursa sana chakula baada ya corona. Tunasema maisha baada ya corona. Nadhani saizi wawekezaji wengi, nchi nyingi, wafanyabiashara wengi kwenye mipango yao watakiwa wakae chini waangalie mipango yao baada ya corona maisha yanaendaje. Kwa hiyo kuna fursa nyingi kwenye uwekezaji wa kilimo, kwa sababu dunia, Afrika na nchi moja moja zitahitaji chakula.
Ndio.
Kuna fursa nyingi sana. Kuna fursa nyingi kwa wafanyabiashara kuwekeza katika teknolojia, kwa sababu biashara nyingi ambazo zitakuwa saizi baada saizi kipindi cha corona na maisha baada ya corona ni biashara ambazo zitahitaji zinaitumia teknolojia ya juu. Na saizi ndio biashara zinakuwa sana, kwa sababu hazihitaji kwenda sokoni, hazihitaji kwenda kutangaza. Kwa hiyo ni mtu tu yuko nyumbani, kwa sababu wafanyakazi wengi saizi wako nyumbani. Yuko nyumbani ananunua biashara yake, anaingia mtandaoni, anaangalia kitu anachohitaji, ananunua na anafikishiwa mlangoni. Kwa hiyo kutakuwa na biashara nyingi zitaibuka na kampuni nyingi tunategemea zitakuwa sana, kampuni za usambazaji wa mizigo. Kwa hiyo mtu yuko nyumbani, unaoda, unanunua kitu chako mtandaoni, kinafika mlangoni kwako. Kutakuwa kuna fursa hizo. Kampuni nyingi za usafirishaji, usambazaji wa bidhaa zitakuwa, kampuni nyingi ambazo zitawekeza kwenye teknolojia zitakuwa, na hata nategemea maisha baada ya corona, kama nchi yetu ya Tanzania itafaidika sana upande wa utoaji wa elimu, utoaji wa elimu kwa kutumia dijitali. Tunategemea saa hizi, nilikuwa nasoma taarifa ya Umoja wa Mataifa ya mwezi wa 3, ilikuwa inasema zaidi ya wanafunzi, hii ni kuanzia shule za awali, za sekondari na vyuo, milioni 770 hawataathirika na janga la corona katika upataji wao wa elimu, kwa sababu wana njia, wanasoma wakiwa nyumbani.
Aha, kwa sababu kuna njia ya mtandao ya wao kupata elimu.
Lakini sasa ukiangalia katika bara la Afrika kuna sehemu nyingi sana hazifikiwi na internet, kuna sehemu nyingi sana kuna mitandao. Kwa hiyo tunategemea nchi nyingi za Afrika na Tanzania tukiwemo, hii ni fursa kwa shule binafsi, kwa vyuo binafsi na kwa vyuo vya serikali kuunda kujaribu kurekebisha mitaala yao, kutengeneza baadhi ya kozi za kusoma ambazo zitakidhi mahitaji ya kusoma ukiwa nyumbani. Kwa hiyo tunategemea tutakuwa na wasomi wengi sana ambao watasoma kuanzia wakiwa nyumbani kupitia hili janga la corona. Kwa hiyo ni fursa, ni fursa, ni fursa hiyo.
Au wale ambao wametingwa na shughuli zao wanaweza wakasoma sasa kupitia mtandao.
Ehe, asante sana. Lakini pia kwa wafanyabiashara wa chakula, restaurants, tunategemea hapa nao watajua kwamba kuna umuhimu wa kuuza bila mteja kwenda nyumbani. Wanafungua biashara, wanafungua mitandao yao, website zao, watakuwa wanauza. Mtu anaingia kwenye mtandao, anaangalia chakula gani unaoda, ofisi gani upo, kwa muda wa lunch tutategemea tutakutana na pikipiki na bajaji nyingi sana zinapeleka vyakula maofisini.
Zinapeleka chakula
Hahitaji mtu kufunga laptop yako kwenda lunch. Kwa hiyo kuna fursa nyingi sana hapa, kuna fursa nyingi sana. Kwa mfano, kuna rafiki yangu mmoja, kuna baa hapa Masaki inaitwa Bucket. Bucket nimeona juzi kwenye mtandao ameanza kuuza bia, ameanza kuuza sukari, ameanza kuuza unga, ameanza kuuza maji kwa kutumia mtandao.
kwa kutumia mtandao.
Kwa hiyo saizi pale baa Bucket hata waendi, ila wananunua vitu kutoka Bucket wakiwa nyumbani, iko Masaki hapo. Kwa hiyo hiyo ni fursa, Ni fursa tunategemea itaendelea hata corona ikiisha, atakuwa yuko pale, watu wamejaa kwenye baa yake, lakini bado watu wamejaa majumbani kwao wakinunua bidhaa zake. Kwa hiyo ni fursa. Kuna fursa nyingine upande wa tunasema uwekezaji wa mahospitali, uwekezaji wa mahospitali binafsi. Tunategemea kuna biashara zitakuwa, kwa sababu maisha baada ya corona tunategemea kutakuwa na mahitaji sana, watu watajua kwamba kuna umuhimu wa kuwekeza kwenye sekta ya afya. Kwa kutakuwa na fursa nyingine kwa viwanda vinavyozalisha vyakula. Kuna viwanda tunasema food processing, kwa sababu saizi watu hawatoki, watu hawapiki, kwa sababu kupata mahitaji inakuwa kazi, wako ndani. Kwa hivyo viwanda vinatengeneza vyakula ambavyo kikitoka kiwandani kinafika nyumbani kinaliwa. Tunategemea ni fursa kubwa sana kwao na uzalishaji umeongezeka sana.
Asante Dr. Makaranga. Bila shaka hapo baadaye tutakuja kuangalia pia katika sekta ya utalii na uhusiano wake na uchumi na COVID-19. Tumeona China maisha yameshaanza kurejea kama kawaida. Bila shaka unachokizungumza ndicho sasa kinatokea, zile fursa nyingine maisha baada ya corona. Mtazamaji wa TBC Aridhio, hiyo ndio mada yetu kuu ya siku hii ya leo. Tunazungumzia corona na uchumi dunia nzima. Niko na Dr. Juma Makaranga ambaye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi wa kimataifa, tukijadilia hayo kwa kina ili uone nawe kwamba ziko fursa nyingi ambazo zinaweza zikatokana na COVID-19.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.